Na inawezekana basi swala kukamatwa pia halitoshi, labda tuwatafutie kitu kingine. Swala la kupeleka chakula kwa ajili ya mtoto wako ni swala la lazima, na wazazi na walezi tumekuwa tukiambia hivyo kila wakati. Na kuna wale ambao ni waadilifu wanaleta vyakula kama ambavyo wanasema hapa ndugu, lakini mwisho wa siku watoto wao pia wanashindwa kula chakula kwa sababu chakula hakiwezi kufika labda mwisho wa mwezi ama hakiwezi kufika mwisho wa mwaka. Kwa hiyo matokeo yake aliyetoa hali na ambaye hajatoa pia hali. Kwa hiyo kuna wazazi ambao ni wanyonyaji, wananyonya nguvu za wazazi wenzao, dhambi. Tena nataka tu kukupa siri moja. Kuna sehemu tulipitisha msako wa kuwakamata. Katika watu 10 tuliowakamata, watu 7 wote wananuka piwa, wamechakaa. Yaani ana hela ya kwenda kunywa piwa, lakini hana hela ya kukusanya kupeleka chakula mtoto wake asome vizuri, ale shule, asome, awe ana afya ya mwili na akili, ili kesho kutwa amsaidie baba yake asinywe piwa, asiunguze mapafu, basi anywe hata kalaga kidogo, baba kang'ang'ania kwenye piwa. Hilo swala tutaendelea kulishughulikia, lakini nataka tu nitoe tena wito kwa wazazi na walezi hapa. Masuala ya watoto wetu kula shule ni masuala ya msingi, na ukizingatia mkoa wetu sisi ni mkoa ambao upo kwenye mstari mwekundu wa masuala ya lishe, utapiamlo na udumavu kwa watoto. Sasa kama tunazalisha watoto wenye utapiamlo na udumavu na bado hatuwapi chakula kizuri, uelewa watoto hao unakuwa mgumu sana madarasani. Lakini pia tunawapa shughuli nzito sana walimu ya kuwafundisha hao watoto wetu. Lakini kwa upande wa kijamii, wazazi wenzangu, hakuna mtoto msomi aliyosoma kwa miujiza. Kisomo cha mtoto, maendeleo ya mtoto kwenye elimu ni uwekezaji. Mzazi lazima uwekeze kwenye afya ya mwanao ya mwili na akili ili uweze kupata uzao wenye maana. Sitaki kuongea sana, mtasema mkuu wa mkoa amekuja hapa kaja kututukana. Somesheni watoto wenu wapate exposure. Exposure ni kwa Kiswahili kizuri? Hebu nisaidieni basi huku kwa wataalamu, vipi? Kwa Kizigua tunaita exposure. Sasa sijui kwa Kiswahili kizuri. Upeo, watoto wetu wapate upeo mkubwa wa kuweza kufahamu, ili pia tuondokane na hii habari ya mtoto umemzaa hataki kutoka nyumbani, anataka wewe ufe kwanza achukue shamba. Nyinyi mnaona familia ambazo watoto wameendelea, wamesoma shule, ufahamu wao umekuwa mkubwa, wala hana shida habari ya shamba la baba yake. Anachokifanya ni kumsaidia baba yake. Anapata kibarua chake, anapata hela yake, ananunua pikipiki, ananunua aro, sijui ananunua inaitwaje ile sijui ile kubota ile nini, anampelekea baba yake, baba yake aendelee kulima vizuri katika hali njema. Hana shida kwenda kupambana kwenye mazizi na mama yake kwenda kuchukua maziwa na ng'ombe. Tusomeshe watoto, kusomesha watoto kuna faida. Watatutoa roho hawa. Nipo hapa. Nimekaa pale napiga mluzi, nitakuja mnisimulie. Pelekeni chakula kwa watoto mashuleni. Watoto wale, mtoto kama hajashiba kile hawezi kufanya kazi. Anasinzia sinzia tu yuko hapo. Utakuja kushika watu uchawi bure. Mwanangu amelogwa, shangazi yake anamloga, mtoto haelewi. Mtoto ana njaa tangu asubuhi, ataelewaje? Somesheni watoto. Lakini lisheni watoto, wekezeni kwenye afya za watoto. Tumekuwa tukiongea kila wakati, uli chakula unakunywa piwa. Mtoto hali chakula unataka asome. Mtoto anapata utapiamlo, wewe mwenyewe unapata utapiamlo. Kuna watu wazima wenye shida utapiamlo hapa. Msicheke na utapiamlo mtu mzima ni hatari kweli kweli. Hatari sana utapiamlo watu wazima. Na kila siku mnasikia viongozi wanaongea huku. Na mnafanya kazi ya kunywa nini inaitwa nini ile? Kiwa na nani na nini? Vumbi la Kongo. Utapiamlo. Kwa masiala wewe. Ashauri lenu.